Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waendesha mashtaka wa Ukraine wamesema wako tayari kufungua kesi ya kwanza ya uhalifu wa kivita dhidi ya mwanajeshi mmoja wa Urusi. Dola yapotea nchini Kenya na kuzua mashaka kwa wafanya biashara huku shilingi ya nchi hiyo ikizidi kuporomoka.
Banki wanakupatia pesa, alafu unaambiwa kuja kesho, hatuna dola ambayo inakamilika.
Baada ya chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kuwavua wanachama wa bunge wanaotuhumiwa kwenda kinyume na msimamo wa chama hicho, majibizano ya zuka.
Sikujua kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hiko.
Wamefanya maamuzi wakiona, sasa wanataka kusema maamuzi yalifanyika jana, yalifanyika na nani, na kura zimepigwa mbele yao. Waache mambo ya kihuni.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Finland inatarajiwa kutangaza rasmi nia yake ya kujiunga na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO siku ya Jumapili. Kabla ya kutangaza, bunge la nchi hiyo linatarajiwa kujadili na kupitisha azimio la kuruhusu uamuzi huo. Finland na Urusi zina mpaka wa pamoja wenye urefu wa kilomita 1300 na vita vya Ukraine vimeifanya kutafakari upya kuhusu sera yake ya kutofungamana na upande wowote. Majirani wengine wa Urusi, Sweden, nao wanatarajia kutangaza iwapo wana mpango wa kujiunga na NATO kufikia siku ya Jumapili. Waziri wa mambo ya nje wa Finland, Pekka Haavisto, amesema kujiunga na NATO kutawafaidisha wao pamoja na jumuiya hiyo.
Finland would strengthen the security and stability of the Baltic Sea region and Northern Europe.
Kujiunga kwa Finland kutaimarisha usalama wa eneo la Baltiki na Ulaya Kaskazini.
Finland is a regional security provider and would further strengthen NATO as a future ally.
Nchi yetu pia ni mdau muhimu wa huduma za usalama na kujiunga kwetu kutafanya NATO iwe imara zaidi.
From NATO's perspective, Finland holds solid democratic credentials, meets NATO's membership criteria, and has a strong and credible national defense that is interoperable with NATO.
Tunashawishika kuamini Finland itakuwa salama zaidi ndani ya NATO na NATO itakuwa imara zaidi ikiwa na Finland. Tuna jeshi lenye askari 280,000 na askari wa akiba 900,000 wanaume na wanawake.
We are convinced that Finland would bring added value to NATO. Our wartime strength of the defense forces is
Urusi imezionya Finland na Sweden kuwa wakijiunga watakabiliwa na nguvu ya jeshi la Urusi. Wakati huo huo, waendesha mashtaka wa Ukraine wanasema wako tayari kufungua kesi ya kwanza kuhusu uhalifu wa kivita dhidi ya askari wa Urusi anayetuhumiwa kumuua raia. Askari huyo amekamatwa na yuko kizuizini. Polisi wamekuwa wakikusanya ushahidi wa matukio ya mauaji yanayofanana yaliyofanywa na vikosi vya Urusi kote Ukraine na kusema miili mingi ya raia waliouawa imepatikana kwenye njia moja inayoingia Kiev wakati vikosi hivyo viliporejea nyuma mwezi uliopita. BBC imepata ushahidi wa jinsi wanaume wawili wasiokuwa na silaha walivyouawa. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Hawa ni wanajeshi wa Urusi wakielekea kupora au kuua, lakini kila hatua wanayopiga imerekodiwa kwa kamera kadhaa, na Leonard pia, mlinzi alipowakaribia. Wanajeshi hawa wanazungumza na hata kuvuta sigara, na kisha wanajeshi wanaondoka. Lakini ghafla wawili wanarudi, wanampiga risasi Leonard na mtu wa pili mara kadhaa migongoni. Inatokea Leonard amepona, bosi wake amekufa. Mlinzi anajikongoja na kurudi kibandani kwake na kuanza kupiga simu kuomba msaada. BBC ilikutana na mmoja marafiki wa Leonard aliyempigia simu siku ile.
Они нам сказали, что мы гражданских не убиваем.
Vasia alimwambia wanajeshi walidai hawaui raia, kisha wakampiga risasi.
Говорит, ну все, разошлись. А потом, говорит, я говорю: «Лень, ты как?» Говорит, я на втором КП. Говорит, ты себя можешь перевязать?
Nilimuuliza anaendeleaje, nikasema unaweza hata kujifunga bandeji.
Он говорит: «Вася, я еле сюда дошел».
Akaniambia, Vasia, hapa ninatambaa, kila kitu kinauma sana, najisikia vibaya kweli.
Говорит, у меня так все болит, говорит, я себя плохо чувствую.
Kwa hiyo nikamwambia ajitahidi na nikaanza kuuita uongozi wa walinzi.
Дальше что? Я сказал: «Леня, держись», и начал звонить нашу оборону.
Warusi waliendesha gari waliloliiba na kuandika alama ya V na maneno vikosi maalum vya Urusi. Na huyu ndiye mtu tuliyemwona anampiga risasi. Sasa anajifurahisha kwa kinywaji, hajui kuwa anarekodiwa. Hakuna anayejua, hakuna cha kufanya tena. Na wakati wote huu Leonard amejificha hapa, anatokwa na damu nyingi. Wiki chache baadaye tulikuta furushi la nguo zake na godoro nje. Alikufa kabla msaada hujamfikia.
Tulikutana na watu waliojaribu kumwokoa Leonard, Sasha na Kostia, wauzaji wa viyoyozi kabla ya vita. Wakati wanakimbia eneo la tukio siku hiyo, walijaribu kumhakikishia Leonard angepona, lakini wao wenyewe pia walikuwa wanaogopa.
Мы поехали туда осознанно, в обстрелы, мы знали.
Na tulikwenda huko tukijua hatari iliyokuwepo. Tulijua Warusi wanaweza kurudi tena na walikuwa na vifaru. Sisi tulikuwa na bunduki pekee, hivyo tulikuwa tulingani, lakini tulilazimika kwenda kuchukua.
Wanatuonyesha barabara ilivyokuwa siku hizo, huku vifaru vya Urusi vikiwapita walipo.
Танчик. Танчик перший, потім тентована.
Polisi wameambia BBC Warusi walirusha risasi kwa chochote kilichokuwa kinatembea hapa. Walikuta miili 30 ya raia katika barabara hii peke yake. Mwandishi wa BBC anasema sio tu kuchoma moto majengo na biashara katika barabara hii unayoiona, lakini vitu pia kama hivi. Vifaru viwili vya Urusi viliegeshwa msituni, na unaweza kuona vimechorwa V mbele.
Two Russian tanks just lodged
Na ni kweli ni kumbukumbu jinsi gani mapigano yalivyokuwa makali katika barabara hii kuelekea Kiev, na jinsi Leonard alivyokuwa ametishika na kulala chini akitokwa damu na kuomba msaada. Binti yake Leonard alituonyesha picha hii ya baba yake na jinsi alivyokuwa akimkumbuka.
А он тогда вот как вы с ним
Yulia yuko ughaibuni, ameiambia BBC kuwa anataka wauaji wa baba yake wafikishwe mbele ya haki.
Папа был абсолютно не военный, он был пенсионер.
Baba yangu hakuwa mwanajeshi kabisa, alikuwa mstaafu. Walimuua mtu wa miaka 65. Kwa nini? Sijakasirika kama nilivyo na uchungu na hofu. Warusi hawa hawajizuii na kwa hiyo naogopa watafanya nini tena.
И, честно говоря, у меня страх перед ним.
Leonard kamwe hakurudi nyumbani wala kuwaona wanyama wake. Uhai mwingine umekatizwa na vikosi vya Urusi sasa wenye ukorofi zaidi kwa ukatili wake. Suluma Kasim, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na mzozo wa Urusi unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, waagizaji bidhaa nchini Kenya wanalalamika kuhusu ukosefu wa sarafu ya dola ya Marekani. Wanadai kuwa benki zimepunguza mgao wa dola ambazo wanaweza kupata kila siku, huku benki kuu ikisisitiza hazina ya dola nchini humo inaweza kulipia miezi 5 ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Hayo yakijiri, sarafu ya Kenya yenyewe inaendelea kupoteza thamani yake dhidi ya dola na kufikia shilingi 116 kwa dola moja. Mwandishi wa BBC kitengo cha biashara Charles Kitonga amezuru mtaa wa Eastleigh mjini Nairobi na ametutumia taarifa hii.
Eastleigh ni mtaa tajika katika ulingo wa biashara jijini Nairobi. Ingawaje hakuna takwimu rasmi za kuonyesha mchango wake kwa uchumi, wafanyabiashara hapa wanakisia kuwa Eastleigh huchangia thuluthi moja ya kipato cha jiji la Nairobi kila uchao. Hata hivyo, hatua ya Benki Kuu ya Kenya kupunguza mgao wa dola za Marekani kwa wafanyabiashara imeanza kuleta athari zake. Abdirahman Ibrahim ni mwagizaji na muuzaji wa viungo. Imemlazimu kungoja muda mrefu kila anapoenda kutoa hela kwenye benki yake.
Sasa shida, ukienda kwa banki wanakupatia pesa, alafu unaambiwa kuja kesho, hatuna dola ambayo inakamilika. Yaani kama unataka for example 50, wanakuambia chukua 20 saa hii kwa banki, rudia hizo zingine baadaye.
Maduka ya ubadilishanaji wa fedha pia yameathirika na upungufu huo.
For the most part of the
Mara nyingi mwaka huu unapoenda kutoa dola kwa benki, kwetu sisi na pia wateja wetu, unaambiwa usubiri, na hiyo inachukua masaa 24 kabla ya kupata dola hizo, na kama hutapata dola basi huna cha kuuza.
you have nothing to sell.
Kenya ni mwagizaji mkuu wa bidhaa kama vile mafuta na vyakula. Mwaka jana nchi hii iliagiza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 18.5 kwa mujibu wa afisi ya takwimu ya kitaifa. Upungufu wa dola za Marekani basi unamaanisha ucheleweshwaji wa bidhaa.
Hiyo hasara inakuwa muda inakuwa mrefu, kuleta mzigo inakuwa inachukua muda. Watu kupokea ile mzigo walikuwa wanatarajia kwa muda itachelewa. Ikichelewa, mwenye kuuza labda angepeleka Kenya sehemu nyingine pia anachelewa, mwenye kununua, hiyo yote sasa biashara yetu yote inaathirika.
Zaidi ya nusu ya deni la taifa nchini Kenya ni la kigeni na fungu kubwa hulipwa kutumia dola za Marekani. Huku nchi hii inapotazamia uchaguzi mkuu mwezi Agosti, mamlaka zinatia bidii kuzuia shilingi ya Kenya kupoteza thamani yake, kwani hilo litafanya deni la kitaifa kupanda zaidi.
We have more demand for dollars versus the supply of dollars that we get in the country.
Urari wa malipo umefadhiliwa na deni, na ndio sababu serikali ina tabia ya kukopa kupitia dhamana ya sarafu ya euro.
And that comes from one, having a current account deficit where you have more imports than exports, 3 times more than, and you're not having equivalent flows coming, what the central bank has been doing for quite a while, you end up in the situation that you have right now.
Basi mikopo hiyo inapopungua na benki kuu kuuza dola ili kuhifadhi thamani ya sarafu ya Kenya, unajipata katika nafasi tuliyopo sasa.
Huku taifa hili linapopambana kutosheleza hitaji lake la fedha za kigeni, majukumu ya kulipa deni lake la kitaifa haswa kwa dola za Marekani pamoja na mfumuko mkali wa bei ni baadhi ya changamoto tu ambazo wananchi wanatumai kuwa serikali itatatua hivi karibuni. Charles Gitonga, BBC, Nairobi.
Na matangazo haya unaweza kuyaona pia kupitia Facebook, hali kadhalika katika YouTube ya BBC Swahili mubashara kabisa. Hii ni London. Karibu tena hapa London. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, kimesema kimekamilisha mchakato wa kuandaa barua ili kuiwasilisha rasmi kwa spika wa bunge na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ili kutoa taarifa juu ya kufukuzwa kwa wanachama wa bunge 19 wa viti maalum wa chama hicho. Hatua hiyo inafuatia baraza kuu la Chadema kuunga mkono uamuzi wa kamati kuu ya chama hicho wa kuwafukuza wanachama hawa, akiwemo aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha wanawake wa chama hicho Halima Mdee. Humphrey Mgonja anatueleza zaidi.
Ni maamuzi ambayo wako waliotegemea yatafanyika huku wengine hawakudhania. Sanduku la kupiga kura ndilo lililothibitisha, ambapo kura 413 zilipigwa na wajumbe wakiunga mkono chama hicho kiwafutie wanachama, huku wajumbe wanne tu ndio waliopiga kura kuomba chama hicho kiwasamehe. Wabunge hao wanasema hawajaridhika na mchakato uliofanyika wa kupiga kura.
Sikujua kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hiko. Mimi ni Chadema, nitaendelea kuwa Chadema vizuri tu, nasema vizuri, lakini kilichofanyika pale, my friend, uhuni wa kiwango cha hatari.
Akizungumza baada ya uamuzi kufanyika, mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe anasema kila kitu kilifanywa kwa uwazi na maamuzi yalifanyika kwa pamoja.
Tangu mwaka juzi akijakaa kikao cha baraza kuu. Baraza kuu limekaa leo na wao walikuwa ni mashuhuda na wameona maamuzi ya wajumbe. Sasa wakilalamika maamuzi yalifanyika kabla, yalifanyika na wajumbe walikuwa wapi hao wajumbe? Wajumbe wamekuja leo na mkutano umekaa jana, wamefanya maamuzi wakiona. Sasa wanataka kusema maamuzi yalifanyika jana, yalifanyika na nani? Na kura zimepigwa mbele yao. Waache mambo ya kihuni.
BBC imetafuta viongozi wa Chadema huku wakisema kwamba hivi sasa wamewekeza katika kuziarifu taasisi husika kuhusu kuwafutia wanachama wake 19. Uongozi wa Chadema unasema kwamba mpaka sasa umeshaandaa barua kwa ajili ya kuwasilisha rasmi kwa spika wa bunge, lakini pia katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hadi sasa haijajulikana kwamba Chadema itateua au itapendekeza majina mengine kwa ajili ya ubunge wa viti maalum au la. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Na tuzungumzie suala hili la Chadema sasa. Tuungane na wakili Anna Henga ambaye pia ni mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini Tanzania, yuko jijini Dar es Salaam. Karibu sana wakili Henga. Swali langu la kwanza litakuwa Disemba mwaka 2020 Freeman Mbowe alitangaza kwamba chama kimewavua wanachama hawa wanachama 19, lakini wakaenda wakaingia bungeni. Uamuzi uliopatikana alfajiri ya leo unaweza kusema una tofauti gani na ule, na kwa nini ule haukufanya kazi?
Ule haukufanya kazi kwa sababu kulikuwa bado kuna ngazi za kukata rufaa, kwa sababu walikata rufaa baada ya uamuzi ule kwenye ngazi kubwa zaidi. Kwa hiyo uamuzi wa leo umepatikana kutokana na kikao kikubwa zaidi cha chama ambacho kwa mujibu wa katiba yao ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni ndio chombo cha mwisho cha maamuzi, na kwenye sheria yao hiyo ya katiba yao wameandika kwamba hakuna rufaa baada ya maamuzi hayo. Kwa hiyo uamuzi wa leo tofauti yake ni kwamba huu ni uamuzi mkubwa zaidi kwa sababu una chombo cha juu zaidi na hakuna rufaa inaweza kukatwa zaidi ya kutafuta marejeo mahakamani.
Kwa hiyo sasa hivi unachosema wakili ni kwamba katika ngazi ya chama wamefika kikomo, kama wanataka chochote wanaweza kwenda katika mahakama nje ya chama.
Katika ngazi ya chama imefika kikomo kwa sababu katiba inasema hakuna maamuzi mengine yanaweza kafanyika na chombo kingine ndani ya chama, lakini hata mahakama kwenye katiba yao wamesema wakifanya maamuzi mtu hataki kwenda kukata rufaa mahakamani. Ila kisheria huwa kuna kitu kinaitwa judicial review. Judicial review ni kwamba unarejea maamuzi ya chombo fulani hata kama hakuna haki hiyo ya rufaa. Kwa hiyo mahakama inaweza ikafanya hiyo review, ikaangalia huo uamuzi wa baraza kuu la Chadema au hiyo chombo kikubwa cha Chadema ni sahihi au sio sahihi. Kuna mchakato wake pia.
Kwa hiyo hivi sasa tunavyozungumza, kwa sababu Chadema sidhani kama wameshapeleka barua kwa spika, kina Mdee bado ni wabunge halali wa bunge la Tanzania.
Hapana, sio wabunge, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 67, ili uwe mbunge lazima uwe unatambulika na chama chako, lazima uwe umekuwa umefadhiliwa na chama chako kuingia bungeni. Kwa hiyo kama bunge kimekuvua wanachama, maana yake kwa wewe sio mbunge. Ila kwa taratibu, kwa sababu lazima hizo taasisi ziarifiwe rasmi, basi zikiarifiwa rasmi, basi wale watakuwa hawawezi tena kuingia kwenye bunge.
Kwa hiyo sasa hivi najua ni swali pana kabisa, mustakabali wa hawa 19 ni nini hawana chama?
Ni kwamba sasa hivi hawana chama, ni wananchi wa kawaida. Lakini kama wakienda kwa judicial review au hayo marejeo ya mahakama, na mahakama ikaelekeza kwamba Chadema waangalie upya uamuzi wao, basi wanaweza kurejeshwa wanachama. Lakini kwa ubunge pia ni sio wabunge tena.
Sasa wanavuvuliwa hivi, maanake wamekwenda karibu nusu ya muhula, unaweza kusema ruzuku ambazo wamepewa pengine na posho ambazo wamepewa hesabu zinakwenda wapi hapa? Ina maana serikali itakuwa imeingia hasara.
Kwa sababu haiwezi kurudisha, haiwezi kurudishiwa kwa sababu uamuzi umetoka leo na spika atakapopata hiyo barua, manake kuanzia hapo sasa ndio kwenda mbele ndio hata saini ruzuku zao. Lakini zile za nyuma basi zimekwenda, kwa sababu mpaka leo walikuwa bado ni wanachama.
Nashukuru sana wakili Anna Henga kwa tathmini yako hiyo, shukran sana. Na nashukuru kuweza kuzungumzia na kutufafanulia hasa kinachotokea. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kila siku Jumatatu hadi Ijumaa asubuhi katika Amka na BBC na jioni kwenye Dira ya Dunia. Yote hayo kupitia radio wa shirika Radio Kaya ambayo iko Kwale nchini Kenya na Loliondo FM Tanzania. Pia tupo katika bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Tume ya haki za binadamu iliyoundwa na serikali ya Ethiopia imetuhumu wanajeshi kwa mauaji ya watu 11 na kujeruhi wengine wasiopungua 30 katika eneo la mashariki la Somali. Baada ya kuzungumza na mashuhuda na kuzuru makaburi katika wilaya ya Gursum, tume hiyo imesema majeshi ya usalama yalitumia nguvu kupita kiasi kutawanya shughuli ya kitamaduni ya kuchagua kiongozi wa kimila mwezi Machi. Tume hiyo imependekeza uchunguzi wa uhalifu kufanyika. Mwanasheria mkongwe Ranil Wickremesinghe ameapishwa kuwa waziri mkuu wa Sri Lanka. Waziri mkuu wa zamani Mahinda Rajapaksa alijiuzulu siku ya Jumatano kutokana na maandamano ya kupinga serikali. Bwana Wickremesinghe amewahi kushika nafasi ya uwaziri mkuu mara tano. Rais Gotabaya Rajapaksa amepuuzia wito wa kujiuzulu kutokana na kutetereka kwa uchumi. Na shughuli ya kumkumbuka mwandishi wa habari wa Al Jazeera Shirin Abu Akleh imefanyika mjini Ramallah kwenye Ukingo wa Magharibi kabla ya mazishi yake kufanyika kesho. Umati wa waombolezaji wamejipanga mitaani kutoa heshima zao za mwisho. Israel na Palestina zimetupiana lawama juu ya kifo chake wakati akifuatilia uvamizi wa majeshi ya Israel katika kambi moja ya wakimbizi mjini Jenin. Jumuiya ya kimataifa imelaani tukio hilo na kutaka kuwepo na uchunguzi huru. Na uchunguzi wa BBC umegundua kuwepo mtandao wa kimataifa wa watu wanaotaka kujitenga kutoka Nigeria walio nje ya nchi hiyo wakitumia mitandao ya kijamii kueneza taarifa za uongo na kuleta vurugu dhidi ya wapinzani wao. Inafichua kile kinachoelezwa kama jukwaa la kueneza dhana potofu kwa makusudi.
linalofanya kazi duniani kote na kukiuka miongozo ya mitandao ya kijamii dhidi ya matamshi ya chuki na habari potofu. Kitengo cha BBC kinachofuatilia habari zenye dhana potofu kimeandaa taarifa hii na kutahadharisha tu kuwa taarifa hii ina maelezo yanayoweza kukufadhaisha.
Kote ulimwenguni, hawa wanaoitwa mashujaa wa vyombo vya habari wanatangaza chuki.
Wana dhamira ya kuangamiza, kuua, kujeruhi na kutuondoa wote sisi.
Anatakiwa azuie nyendo zake na asiendelee na hili. Sio tishio, bali ni ukweli.
Hao ndio watu wanaotakiwa kuchinjwa, hao ndio watu wanaotakiwa kuchomwa mpaka wabaki majivu.
Wanawafikia maelfu ya wafuasi mitandaoni. Sababu yao ya kupigana, wanataka kuunda nchi mpya inayoitwa Biafra kusini mashariki mwa Nigeria. Zaidi ya miaka 50 iliyopita, waasi wa Biafra walipigana na kushindwa katika vita vya miaka 3 dhidi ya serikali na watu zaidi ya milioni walikufa. Mbali ya athari hizo, harakati zao zinaendelea. Moja ya makundi makuu ni lile la wenyeji wa Biafra au IPOB. Mbinu yao mpya ya kuendelea kuungwa mkono ni matumizi ya mitandao ya kijamii. Huko ndiko wanakoeneza dhana yao potofu kwa makusudi na kuhamasisha vurugu dhidi ya wapinzani wao.
There is no doubt in my mind.
Hakuna shaka akilini kwangu kwamba IPOB ina jukwaa la kueneza dhana potofu kwa kukusudia. Jambo moja walilofanikiwa ni kampeni yao ya makusudi ya kusambaza dhana potofu.
Serikali ya Nigeria imeshutumu IPOB kwa mauaji ya mamia ya maofisa na raia kusini mashariki. Kundi hilo limekana kuhusika, likiita harakati zake kuwa za amani. Vita vya kupigania uhuru vinaweza kuwa sababu kuu ya maneno ya vurugu.
So that money was truly sent to me.
Lakini uchunguzi wa BBC ulipata ushahidi kwamba pesa katika mfumo wa michango na malipo ya machapisho ya mitandao ya kijamii zinaweza pia kuhamasisha wapiganaji. Mitandao ya kijamii imekosolewa kwa kutochukua hatua za kutosha kusimamia miongozo yao dhidi ya matamshi ya chuki na dhana potofu za kukusudia. Na wapambanaji wamepata njia za kukwepa wasifuatiliwe.
Kwa nini nazungumza hivi kwa lugha yetu? Sitaki wanizuie, sitaki wanifungie.
Msemaji wa kampuni ya Meta ameiambia BBC kuwa kuhamasisha vurugu dhidi ya mtu yoyote haikubaliki na hawaruhusu ndani ya mtandao wao. Ndani ya miaka michache iliyopita wamewekeza kwenye teknolojia pamoja na wafanyakazi wakiangalia usalama kwa watu zaidi ya 40,000 huku watu 15,000 wakipitia maudhui ya zaidi ya lugha 70 pamoja na Igbo. BBC iliwasiliana na uongozi wa kundi hilo kupata majibu ya uchunguzi huu, lakini uongozi ulisikiliza bila kutoa majibu. Tuliwasiliana na mashujaa wa vyombo vya habari walioangaziwa katika habari hii ili kujua maoni yao, lakini hatukupata majibu. Wakati huo huo, mashambulizi yanaendelea.
Naam, na tuangalie habari zaidi kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kuna makala mbalimbali za kuvutia, video, vile vile matangazo ya radio, hali kadhalika matangazo ya TV yanapatikana hapo na vile vile matokeo ya habari za michezo. Kabla ya kukamilisha habari hii yetu kwa usiku huu kwa muktasari, ni kuwa Baraza la Umoja wa Mataifa la kutetea haki za binadamu limetaka kufanyika uchunguzi juu ya madai ya vitendo vya uhalifu wa kivita vilivyofanywa na vikosi vya Urusi karibu na mji wa Kiev baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.